Una habari ya kwamba nyimbo za sifa zinapoimbwa, vifungo ambavyo vimekufunga vinakimbia. Vyaweza kuwa vifungo vya magonjwa, vyaweza kuwa ni dhambi ama changamoto yoyote. Unapoimba nyimbo za kumsifu Mungu, vyaweza kukimbia hivyo. Unaposoma kitabu cha Matendo sura ya 16 na aya ya 25 na 26, ndipo ambapo Paulo na Sila wakiwa wamekamatwa ndani ya gereza. Biblia inasema ya kwamba wakati wa usiku wa manane wakiwa ndani ya gereza, Paulo na Sila walikuwa wakiimba na kumsifu Mungu, wakati wa wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Paulo wakiwa gerezani, wamefungwa, hawana tumaini la kutoka. Walipoimba nyimbo za sifa, Mungu alisikia, Mungu aliona changamoto yao, na ndipo ukombozi unafanyika. Aya ya 26 inasema ya kwamba mara tetemeko la nchi likatokea ambalo lilitikisa gereza lile. Lilipotikisa, vifungo ambavyo walikuwa wamefungwa vikaachia. Yani walikuwa wamefungwa mikatale ambayo iliwazuia wasiweze kutoroka kwa namna yoyote, lakini walipoimba nyimbo za sifa, Mungu alishuka kwa ajili yao. Unapopatwa na changamoto ngumu, aidha ugonjwa ama lolote linalokusumbua, imba nyimbo za sifa, utauona ushindi kupitia mkono wa Mungu. Mungu akubariki.